بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب الشرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Naendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya kitabu adabu za kuiendea sala, kama tunavyoeleza siku zote, na tuko katika babu salatul jamaa, salatul jumaa, sio jamaa, salatul jumaa. Na jana tuliangalia ikiwaafiki, yani Eid ikiwaafiki siku ya Ijumaa, basi itaanguka swala ya Ijumaa kwa yule ambaye alihudhuria swala ya Eid, itakuwa si lazima, si wajibu kwake yeye. Na leo tunaangalia katika sunna za Ijumaa. Tunaangalia kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliposema, kauluhu, na kauli yake, wa sunnatu ba'da aljumaa, na sunna baada ya swala ya Ijumaa, rak'atani, rakaa mbili au arba'a au rakaa nne. Wala sunna laha qablaha, wala hakuna sunna kabla ya swala ya Ijumaa, kama wanavyofanya baadhi ya watu wakaadhinia adhana ya kwanza wakasali sunna. Hii haipo kisheria, ila wao wanafanya, sijui wenyewe ndo madhehebu ndo kitu gani, sielewi. Bal anasema bal yustahabbu an yantafila, panapendezeshwa kuswali sunna mtu bima shaa, kiasi atachotaka. Yani pale atapoingia msikitini mtu anapendezeshwa kuswali sunna kiasi atachoweza, rakaa 4, 6, 8 anaweza kusali, lakini sio kabla ya Ijumaa, yani kaidhini adhana afu kusali sunna, hakuna hicho kitu. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi yake, anasema yadullu lidhalika, inajulisha hayo kwamba sunna baada ya Ijumaa ni rakaa mbili au nne. Hadithu Abdullah ibn Umar, ni hadithi Abdullah ibn Umar annahu kana, hakika yake alikuwa, idha salla aljumaa, anaposali Ijumaa, insarafa, basi huondoka, fasajada sajidataini, akasali rakaa mbili, fi baitihi, nyumbani kwake. Thumma qal, kisha akasema Abdullah ibn Umar bila kufanya hivyo, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasna'u dhalika, anafanya hivyo. Yani alikuwa baada ya swala ya Ijumaa anarudi, anatoka anaingia nyumbani kwake, akifika nyumbani kwake anasali sunna rakaa mbili. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 2039. Wa hadith Abu Huraira, na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambayo qala, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum aljumaa, ataposali mmoja wenu swala ya Ijumaa, falyusalli ba'daha arba'a, basi asali baada hizo ya Ijumaa asali rakaa 4 sunna. Hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim hadithi hii katika rakamu 2036. Wa hadith Abu Huraira, na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema Mtume, man ightasala yawma man ightasala thumma ata aljumaa, yule atakayekoga kisha akaenda katika swala ya Ijumaa, fasalla ma qudira lahu, akasali kile kiasi alichokadiriwa kusali, thumma ansata, kisha akanyamaza, hatta yafrugha min khutbatihi, yani mpaka imamu khatibu amalize hutuba yake, mpaka atapomaliza hutuba yake imamu, thumma yusalli ma'ahu, kisha akasali pamoja na imamu, basi mtu huyo ghufira lahu ma bainahu, atasamehewa madhambi yeye kati yaliyokuwepo katika Ijumaa hii, wa baina aljumaati al-ukhra, na kati ya Ijumaa nyingine atakayokuja, madhambi yatakayofanyika katikati atasamehewa. Lakini maulama wanasema hizi dhambi ndogo ndogo tu, za madhambi kubwa lazim taubatun sahiha, lazima kwa toba ilikuwa sahihi.
Anasema fadlu thalath, fadhala thalathata ayamin, amefadhilisha siku tatu. Yani anasema kisha akasali kiasi, akasali pamoja na imamu, ghufira lahu ma taqaddama, yatasamehewa lahu ma bainahu, yale madhambi yaliyopo katika Ijumaa ile, wa baina aljum'ati al-ukhra, na kati ya Ijumaa nyingine, wa fadlu thalathati ayami, na zaidi ya siku tatu atasamehewa madhambi. Yani kati ya Ijumaa hii mpaka Ijumaa nyingine madhambi yatasamehewa, na zaidi ya siku tatu zitaongezeka, utakuwa unasamehewa bado vile vile madhambi yako. Hadithi hii rawahu Muslim, imesimulia Muslim katika rakamu 1987. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari katika rakamu 883, an Salman radhiyallahu anhu, kutoka Salman al-Farisi Allah muradhi. Wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma yusalli ma kutiba lahu, yani kisha atasali huyu mtu akisha kuingia msikitini kile alichoandikiwa yeye kusali. Waqad taqaddama dhalika fi babi salati at-tatawwu, na imetangulia hadithi hiyo katika mlango wazungumzia sala za sunna, tulielezea hiyo hadithi. Kwa hiyo Ijumaa kablia haina sunna ya kablia. Ijumaa baadia kuna sunna rakaa mbili au nne. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyosema, alikuwa akisali nyumbani anasali rakaa mbili, akisali msikitini anasali rakaa nne. Na vile vile mwenyewe amesema sallu baada aljumati arba rakaati, salini baada ya Ijumaa rakaa nne. Kwa hiyo sunna rakaa mbili au rakaa nne baada ya Ijumaa, hakuna sunna lakini kabla yake, kabla ya Ijumaa hamna sunna. Hadha na darasa yetu inshallah itaishia hapa, tutakuja kuingilia kesho katika kauli yake aliposema yusannu laha alghaslu wasiwaki watayyib wa tayyib inshallah hii kesho biidhnillah tabaraka taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.